Wako rafiki zetu ambao hivi karibuni wamejipambanua kwa kukejeli shughuli za bunge, ni watahadharishe na kuwakumbusha, labda wamesahau, kwamba ni jambo lisilokubalika kwa mtu yoyote kudharau shughuli za bunge, kudhalilisha bunge, kudhalilisha uongozi wa bunge na hata kudhalilisha wabunge waliokwisha kuapishwa. Maboresho ya kanuni inayosimamia kiapo yanamwezesha mbunge mpya kuanza kutekeleza kazi za na kuwajibika kwa wananchi mara tu baada ya kuchaguliwa kwake au kuteuliwa kwake. Kwa utaratibu wa zamani, ilibidi wateule hawa wakae bila kufanya kazi za kibunge hadi Februari 2 mwaka 2021. Lakini kwa mabadiliko haya yaliyofanyika kwenye bunge lililopita yanawawezesha sasa baada ya kula kiapo kuanza kufanya kazi zao za kibunge moja kwa moja kama walivyo wabunge wengine wote ambao tuliwaapisha tangu bunge hili la 12 ianze. Ikumbukwe ndugu zangu kwamba shughuli za bunge huwa hazisimami. Ndio maana wabunge wanachaguliwa kwa miaka 5. Kwa hiyo baada ya uchaguzi mkuu wabunge wanakula kiapo na wanaendelea na shughuli za ubunge muda wote. Hakuna muda ambao mbunge yuko likizo au bunge lenyewe liko likizo. Hakuna. Ama mbunge atakuwa kwenye kazi za bunge ndani ya ukumbi wa bunge hapa Dodoma, ama atakuwa kwenye kamati mikoani, na kamati yote ya bunge inapofanya kazi mikoani inafanya kazi kwa niaba ya bunge. Kwa hiyo kama wanatembelea miradi, ni bunge liko kwenye huo mradi. Kama wako kwenye ukumbi wamewaita wataalamu wa serikali, iwe ni uwajibikaji wa matumizi ya fedha za serikali au jukumu jingine lolote, kamati hiyo inafanya kazi kwa niaba ya bunge. Wakati mwingine wanakuwa majimboni na mahali pengine popote pale. Haimaanishi wakati huo bunge liko yani kwamba halipo. Hapana. Kwa hiyo tafsiri finyu ya neno bunge isiwayumbishe Watanzania kama baadhi ya wapotoshaji wanavyofanya. Ni fikra finyu sana. Kwa hiyo wabunge wote wa bunge la 12 tuliowaapisha tunaendelea kuwatambua kwamba ni wabunge kamili wote, ikiwa ni pamoja na wale 20 wa chama cha Chadema, 19 na yule mmoja aliyechaguliwa ambaye ni Mheshimiwa Aida Khenani. Nashangaa wanawasonga tu hawa 19, yule mmoja wamemgwaya, wakiweza mfukuze basi, lakini sisi tushamwapisha na tunamtambua kwamba ni mbunge wa bunge hili la 12. Hayo yanaendelea huko ya kwao. Kwa hiyo kwa wale walikuwa na wasiwasi kwamba wale wabunge 19 sijui kuna hili kuna hili, niwahakikishie wale ni wabunge kamili wa bunge la Jamhuri ya Tanzania. Na niwakumbushe wanahabari, kila mnapowatamka majina yao muanze na neno mheshimiwa. Najua kabisa ndugu Polepole hapendagi kabisa neno mheshimiwa, lakini mtakapomwandika kuhusu bunge mtaandika Mheshimiwa Humphrey Polepole, maana ni kanuni ya bunge. Sasa tutafanyaje? Ninawaomba Watanzania wote tupige vita na tukatae sana ukandamizaji dhidi ya kwa kisingizio kile moja, kwa sababu rafiki yangu nimtaje tu jina, Mheshimiwa Freeman Mbowe. Tulianza naye ubunge mwaka 2000, mimi na yeye tunafahamiana vizuri, japo alipigwa chini hapo katikati, mimi nimeendelea moja kwa moja, mwenzangu alipigwa chini na Fuya Kimbita na safari kapigwa chini. Mzoefu wa kuanguka kwenye chaguzi, wala sio mara ya kwanza.
Amesimama akaanza kuwatukana hadharani waheshimiwa wabunge hao wanawake. Kwa mtu mzima na mwanaume wa Kitanzania uliyefundwa, ni aibu kubwa kutukana wanawake hadharani. Ningependa kuchukua nafasi hii kumuonya na kumkanya mwenzangu asione sifa katika jambo hilo. Wanawake ni mama zetu, wanawake ni dada zetu, wanawake ni shangazi zetu. Hata pale wanapokuwa wamekosea namna gani, tuwatafute, tukae nao, tupate maelezo yao, na sio kuwafukuza kama vibaka na kuona fahari katika kufanya hivyo. Lakini pia wako wanawake, yuko mmoja aligombea hapo Morogoro mjini kwa chama hicho hicho, amesimama akiwaita wale wenzake ni COVID-19. Yeye mwenyewe mwanamke anatukana wenzake namna hiyo. Tunasononeka, tunaona kweli safari ya wanawake bado ni ndefu kufika mnakotaka kufika. Hamjui nyinyi wale 19 wamepitia mapito gani. Hamjui nyinyi kwa nini imekuwa ilivyokuwa. Ni ngumu